Ghetto President, President wa Bunge la Wananchi, kiongozi wa upinzani wa Bunge la Wananchi. Jina langu ni Nderitu Muriithi, Bwana Spika, vile Cabinet Secretary wangu amesema tayari. Nitalenga mambo ya ushuru. Bwana Spika, utaniruhusu Kiswahili kinichanganya, naongeza mpaka Kizungu. Thank you, Mr. Speaker. Vile waziri alisema, tumekuwa tukihudumu na yeye katika Azimio Economic Council. Nilikuwa mwenyekiti na yeye akawa memba yangu. Vile mambo yakaendelea, yeye akakuwa waziri wa fedha, sio? Nafikiria wadosi wakamuuliza nani anaelewa mambo ya revenue, akasema kuna jamaa mmoja anaitwa Nderi. Basi ndio nikajipata niko hapa. Bunge la Wananchi oye! Asanteni. Waziri akanieleza hivi, Wakenya wako na bidii sana. Hata ukiangalia wakati wa COVID, Wakenya kweli waliweka bidii na wakatoa ushuru mpaka target iliyokuwa imewekwa wakati huo wa COVID. Akanieleza Wakenya wanaweka bidii hata wakati unaona tunakorogana, unaona bado Wakenya ni watiifu, wanafanya juhudi, responsibility yao. Kwa mfano ukiangalia hata hii huduma namba utaona okay, tulikuwa tu vuta ni kuvute kidogo, lakini takriban Wakenya milioni 35 wakajiwasilisha. Ukaona hata hii mambo ya health insurance ambaye kidogo tena tukawa na vuta ni kuvute, utakuta pia takriban Wakenya milioni 18.8 wamejiwasilisha. Kwa hivyo waziri akanieleza, nataka uone kwamba Wakenya, niseme kwa kimombo kidogo, Kenyans, the vast majority of Kenyans pay tax or comply voluntarily. Sio lazima ati hata uwakumbushe, they do it voluntarily. Mujipigie makofi Wakenya wenzangu. That is the vast majority of Kenyans. Kunao wachache ambao pengine inafaa uwakumbushe, particularly if you make it easier for them to pay. Na kuna idadi ndogo zaidi, maybe 1% or less, ambao wanasema tuwatafute. So kwa hivyo waziri akaniambia huwezi kuwa na strategy moja kwa hawa Wakenya wote. Wakenya wengi wanataka kulipa ushuru, taking their responsibility seriously. Kwa hivyo juhudi ya shirika la KRA is to make it easy, to simplify taxation, make it easy for the citizen to pay. Mnakubaliana na sisi tufanye hivyo? La pili, na kwa sababu tumekuwa na waziri bunge kuanzia bunge la 10 nafikiria,